Wale watu wa Mbeya hawajawasikia. Sasa nyie Mbeya mnakaribishwa, alafu tawanyika kule, wala usianze mimi na kamera sijui nini. Wewe uliza hapa Mbeya mjini mbunge nani, mna mpango gani? Alafu utapata hiyo picha. Kwa hiyo hata yeye moto wake anaujua, nishasema.
Kwa hiyo tukipata majibu tufanye mrejesho.
Ehe, kabisa kabisa.
Mheshimiwa Spika, katika hilo wananchi wengi sana huwa wanampima mbunge wao kulingana na alivyoviahidi wakati wa kampeni. Yapo ambayo ulitoa ahadi. Utekelezaji wake umefikia kwa kiwango gani wakati tunaelekea 2025 kiasi unaketi sasa ukijivuna na wakazi wako wa Mbeya, ahadi zako, mafanikio yakoje?
Kwa kweli kipindi cha kampeni ahadi huwa zinakuwa nyingi sana. Sasa huwa kuna ahadi ambazo kwa sababu tunaenda kwa vyama, sio? Kwa hiyo kwa chama changu mimi, Chama cha Mapinduzi, tunayo ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yameelezwa kwenye ilani na kuna yale ambayo mimi kama mbunge niliona haya nayamudu kabisa, nitayafanya. Sasa mengi, yani hasa yale ambayo mbunge niliahidi, tunaweza kusema labda 100% yote yanatekelezwa, lakini yote yametekelezwa na mengine naendelea kuongeza hata ambayo sikuahidi. Lakini kwa upande wa chama, kwa maana ya kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi, mambo makubwa yaliyokuwa yameahidiwa mle ni barabara ya njia nne kuanzia Igawa mpaka Tunduma ambayo ni kilomita 218 kama 18 hivi. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe, serikali imeshaingia mkataba na mkandarasi yuko, unasikiaga yale maneno mkandarasi yuko site.
Na.
Ehe, sasa mkandarasi yuko site kujenga njia nne. Sasa ilikuwa barabara ianzie kipande cha Igawa mpaka Uyole, alafu ianzie Uyole kuelekea Mbalizi ama Ifisi, alafu kutoka pale iende Tunduma. Sasa sisi tumeomba, kwa sababu msongamano mkubwa wa magari uko pale Mbeya mjini, sisi tumeomba barabara ile ijengwe kipande cha pale mjini kwanza, alafu ndo ielekee Igawa, alafu ielekee Tunduma. Sasa mazingira kama hayo, wewe ni namna gani utaleta hadithi? Hata nikasikia kuna kipindi fulani watu wanasema hii barabara inajengwa saa hizi, sisi ndo tumeipigania. Nawaza, ala, mbona we uliipigania kumbe, alafu vita ikakushinda. Sasa kama barabara inakuja saa hizi, huwezi kwanza kusema unajua, niliwahi kutoa mfano kwamba huwezi kusema huyu mke unajua aliwahi kuwa mke wangu, wale watoto wanaozaa kule ni wa kwangu mie. Haiwezekani, mshaachana, watoto ni wa mume mwenzio. Kwa hiyo hata hapa utekelezaji wa huu ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, na hiyo ni moja, maana hiyo ndo miradi mikubwa sana. Mradi mwingine ni wa maji, kwa sababu pale Mbeya mjini kama alivyosema naibu waziri jana akijibu kuhusu kugawanya jimbo, idadi ya watu ni kubwa na inaongezeka kwa sababu lile ni jiji. Kwa hiyo watu wanakuja pale kutafuta fursa na mambo kama hayo. Tuna shida ya maji kwa maana ya kwamba hayatoshelezi. Kwa kuna baadhi ya maeneo maji hayajafika kabisa, na kuna baadhi ya maeneo miradi ipo lakini ni ile midogo, kwa hiyo maji wanapata kwa mgao. Sasa sisi tuliwaahidi wananchi wa Mbeya mjini kwamba katika kipindi hiki cha 2020 2025 tutamaliza tatizo la maji. Ninavyoongea hapa tayari mkandarasi yuko site, mradi mkubwa wa mto Kiwira unaoleta maji yenye kutosheleza Mbeya mjini.